Miongoni mwa vixen ambao nimewahi kusikia Rayvanny pia anawadeti, huyu atakuwa ni wa tatu kama sio wa nne, ukiachana pia na Fayma ambaye tayari amezaa naye. Sasa leo ni birthday pia ya vixen huyu hapa, nitakujuza juu ya kile ambacho ameandika Rayvanny. Hizi ni story ambazo sasa hivi ziko everywhere kwamba Rayvanny na dada huyu ambaye pia alifanya interview juzi kati Wasafi pale, akafunguka namna ambavyo yeye ni mzuri kuliko hata hawa kina Paula, japokuwa kwa Fayma ni kama amekuwa kidogo anamchukulia fresh tu, hataki kumdisi sana, anamheshimu kwa sababu amezaa na mwanaume ambaye sasa hivi tunaambiwa yuko naye kwenye mahusiano tena. Sasa Rayvanny, kuna watu wataanza kukuogopa kukupa vixen wao jamani. Mtu ana mpenzi wake unataka awe vixen, atauliza Rayvanny? Hapana, asiende huko. Just I'm kidding. E bwana, mambo ni mazito haya. Sasa story iko hivi bwana, huyu ni vixen ambaye tumemwona kwenye ngoma mpya ambayo imetoka. Mle ndani yuko Rayvanny, lakini pia yuko na mtu mzima Marioo, inajulikana kwa jina la Tekelo. Hili jina ni nadhani ni kama Kifaransa hivi hiki ama ni Kihispaniola. Utanisaidia pia kama siko vizuri kwenye hili jina, nafikiri imenichanganya kidogo, lakini utaniambia kama hii lugha ni Kihispaniola ama ni Kifaransa. Hivi ndo hiki mambo makubwa haya bwana. Mle ndani kwenye video tumeshuhudia vitu vingi. Nafikiri miongoni mwa video ambayo pia imezungumziwa sana ni pamoja na video hii hapa, kwa sababu mle ndani kuna gari moja imechomwa, naambiwa ni gari nzima kabisa aina ya Alteza. Nayo ilizua gumzo lake, watu wanauliza kwa nini ilichomwa na ilikuwa na sababu gani za kuchomwa, kama haikuwa na umuhimu wa kuchomwa vile gari mpya. Sawa bwana. Sasa huyu ni vixen namba 3 kwangu mimi kumuona akihusishwa kudate na Rayvanny. Wa mwisho nakumbuka ni vixen ambaye alifanya na Rayvanny ngoma inaitwa Chumaurete nafikiri. Yule dada anasema wakati wamaliza kushuti bwana, Vanny Boy kama alimtaka hivi kimahusiano. Baada ya kukumbatiana kumbatiana pale kitandani, jamaa akasema bwana, kuna vitu nimeaminia hapa. Sasa Vanny Boy bwana alitaka mchezo uishe. Mtoto wa Diamond huyu hatari sana. Sasa bana Vanny Boy, unawapa wasiwasi ndugu zako washindwe kuwaruhusu wanawake zao wakafanye hizi kazi za vixen kutokana na hizi mambo ambazo tunazisikia kutokea kwako. Lakini pia inakuwa ni ngumu nafikiri kwa wazazi wengine kuruhusu mabinti zao wakafanye hizi kazi, kwa sababu hii kitu imewahi kumkuta hata dada yetu yule mwingine anaitwa nani huyu, alikuwepo kwenye video ya huku kwetu nafikiri pia nakumbuka hii kitu alifanya pale, ile scene ya kwenda bushi kule nyumbani kwa kina Rayvanny. Jamani, hili jina sio la kunitoka mnajua, lakini sio kesi bwana, ila namkumbuka vizuri sana, miongoni mwa mavixen ambao walifanya poa sana, na baadaye tukaja kumuona ana date na mtu mzima sasa, bosi wake anaitwa Chibu, kiasi kwamba yeye mwenyewe wakati amefanywa interview nafikiri amewahi kufunguka kwamba walikutana wakati wanashuti hiyo video. Naendelea kulikumbuka jina lake hapo wakati na kuhadisia hiki ambacho kinaendelea kwa Rayvanny sasa hivi. Naendelea kulikumbuka vizuri tu jina lake, lakini pia kama wewe unakumbuka vizuri basi utanidropishia hapo down kwamba ni vixen yupi huyu ambaye namzungumzia hapo mpaka sasa hivi. Ambaye alikuja baadaye kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz na sasa hivi anaendelea yeye bwana na maisha yake huko. Sasa hivi amepotea kidogo kwenye media hizi, lakini alikuja kasi sana yeye pia. Nakumbuka ilikuwa hivyo bana. Sasa huyu hapa ni miongoni mwa mavixen ambao tunaambiwa sasa hivi baada ya kuonekana kwenye ngoma hii ya Tekelo ya Marioo pamoja na Vanny Boy, kwamba sasa hivi bwana yeye na Vanny Boy wako kwenye mahusiano na ni mwanamke ambaye anafanana sana na Rayvanny. Watu wamekuwa wanamfananisha muda mrefu tu, lakini pia yeye ana jeuri yake bwana. Ukimwambia unafanana fanana na watu kama kina Paula, anakuambia hawanifikie hata kwa chembe kwa uzuri, kwa sababu kinachowadanganya nyinyi ni yale tu makeup na vitu kama hizo hapo. Nafikiri Vanny Boy tayari amebwagana nafikiri na Paula tunafahamu, lakini kwa Fayma hatuna uhakika sana, kwa sababu juzi tu Fayma alisema kwamba yuko tayari kumzalia Vanny Boy. Sasa leo ni birthday yake. Vanny Boy amemposti na ameandika pale chini kwamba happy birthday Recho Queen, au vipi bwana? Sasa yeye pia ameweza kujibu pale chini ameandika thanks my king. Bwana, hatari hapa. Au unaionaje wewe? Ya kawaida kweli?
Usishangae kwa nini imezua gumzo mtandaoni kilichoandikwa hapa. Ameandika happy birthday queen, anaitwa Dolly bwana, sorry. Happy birthday, happy birthday Queen Dolly, more life more blessing. Lakini pia Vanny Boy hapa chini mtoto amemjibu anasema thank you my king, na ameweka vikopa kopa vya mapenzi, yani vya love, kwamba nakuaminia sana. Bana, Vanny Boy amefanya video na mavixen wengi sana, lakini hakuwahi kuwaposti wala kuwatakia birthday njema, ila huyu hapa ndivyo hivyo ambavyo tumezungumza. Nina kingine tena, mimi ni kazeni wako bana, naitwa Sam, niko na mambo mingi nitakujuza tu, I think kadri time inavyozidi kwenda. Ungana na mimi, niko hapa kwa ajili yako. See you next time.